Hii leo katika hamasa hapa Mbagala, kama ulikuwa nasi bega kwa bega, kuna kitu ambacho alikiongea Mbotonyo kuhusiana na mapacha wawili ambao tayari wamekula chumvi nyingi ama wamekwisha zeeka na wamezeeka pamoja, lakini bado ukiwaangalia sura zao bado zina uwiana, bado zinafanana. Wapo hapa mbele yangu na wanajiita MC Mapacha. Nataka nipige nao story mbili tatu kwa sababu walienda wakaperform pale na walipewa zawadi. Wana nini la kuzungumza kuelekea katika siku ya Jumapili ambapo mwananchi ana mchezo pale katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Naanza na nani? Maana nataka vile ambavyo mlijitambulisha pale mbele mjitambulishe vile vile, maana ilikuwa pambe kweli kweli.
Okay, poa. Mimi naitwa Professional MC Asnat wa ukweli, mama la mama, mwili nyumba, mwili container, aka Tinga Tinga. Huwa nikiwepo mimi sehemu yote bajaji inapaki pembeni.
Mimi hapo sijakuelewa. Hapo nimeshika moja tu mama.
Naitwa Hasnat, mama la mama, mwili nyumba, mwili container, aka Tinga Tinga.
Ndio.
Unaambiwa nikiwepo mimi bajaji zinapaki pembeni.
Zinapaki pembeni.
Asnati patashika nikiwa kwenye shughuli panachimbika.
Hasnat. Hilo umelisikia. Hasnat alafu
Ndani ya nyumba kama kawaida naitwa MC Husna, toto dogo pesa nyingi, nakaa katikati ya jiji. AKA Defender Kibaka ombi lift hata siku moja. Na umo toa gesi ya uzimwi kwa kupulizwa.
auzime kwa kupuliza.
Sie ndo mapacha wawili bwana. AKA ziite za fanana. Ukifika pale Mbezi utazikuta. Unaambiwa hii Tanga moja afu Tanga raha.
Ala Tanga, kumbe nyumbani kabisa.
Yes.
Ala. Kwanza kabla hatujaongelea swala la siku hii ya leo. Nini siri kwanza hii leo mpaka hii leo mpo pamoja na alisema Mboto pale kwa sababu mnashabikia Yanga na ndio maana mmenenepa na mmefikia uzee mkiwa pamoja.
Raha, hata tukivaa jezi Yanga tunapewa mkopo.
Siri nini? Ni kweli siri ni kushabikia Young Africans?
Siri sio kushabikia Yanga peke yake. Maendeleo hayaji hivi hivi. Maendeleo hayaji kwa kukaa nyumbani. Maendeleo yanakuja kwa kutafuta. Ushaona bwana, ukiwa mtafutaji basi utakutana na wenzao watafutaji, na ndio maana tumekutana na wewe. Laiti kama tungekuwa nyumbani hata wewe leo tusingekutana nawe.
Hii leo mmepokea zawadi kutoka kwa Ali Kamwe pale.
Naam.
Aliambia mkachukue jezi ama ilikuwa ile zawadi ilikuwa ya kazi gani?
Ali Kamwe ndugu yetu, Ali Kamwe mdogo wetu, Ali Kamwe anatupenda. Unaambiwa Ali Kamwe ana mapenzi na Yanga na wapenzi wa Yanga pia ana mapenzi nao. Pale bwana mimi nimechukua shilingi kama 50,000 ya Kitanzania.
Cash. Na kama ni kuuza maji manake mtaji wote umerudi leo.
Yani hamna shida. Unaambiwa nyota ya mapacha inawaka sehemu yoyote. Na ukitaka kujua mziki wa mapacha muulize alozaa mapacha.
Neno kwa Ali Kamwe sasa.
Mimi langu moja tu kwa Ali Kamwe. Aendelee na upendo na uhamasishaji na uongozi mzuri katika Yanga, na ajue kwamba wana Yanga na wanachama wa Yanga na wananchi wote wanaoipenda Yanga basi tunampenda pamoja na sisi mapacha wawili.
Bi Husna nao kwako. Kuelekea Bi Asnati. Kuna Husna na Asnati. Halo. Kuelekea Jumapili sasa Young Africans dhidi ya USM Alger pale katika dimba la Benjamin William. Kwanza utakuwepo?
Kwanza nitakuwepo, la pili nakwambia mtoto hatumwi dukani. Kama nilivyokuambia, kama kalambwanda, kama kafashoga na msiba shoga siku hauna matanga.
Atumwe.
USM Alger wataenda kuweka matanga nyumbani kwao. Hapa tunawapa msiba ili waweze kwenda nao nyumbani kwao wakaweke historia. Maana wasijue labda wamekuja hapa kulukaluka kama marage yako jikoni. Yanga wanywi chai na mabungo. Yanga timu kubwa. Wale makolo wenyewe wanajua vikombe vyote tumechukua, wabakishe vikombe vyao vya kabatini. Mwenye kutaka kikombe akachukua kikombe chake kolo cha kabatini, sio vikombe hivi. Vikombe hivi sisi vyote tunachukua. Tukianza na hili kombe la kafu, tunakuja shirikisho na lingine kama ushajua tushatangazwa mabingwa. Yaani ukivaa jezi ya Yanga unaweza ukapewa mkopo ofisi yoyote hata kausha damu bila riba.
Kuna mtu amesema unampiga mtu kofi alafu GSM atalipa.
Haona tatizo, chenji ndogo ndogo GSM hazimpigi chenga ngwala wala kabari. Changa Yanga tuko complete, tuko mareshi. Siku zote wana Yanga mambo yetu yako red made.
Bwana hongera sana. Ukiachana na shughuli ambayo ipo hapa, shughuli gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi mbali ya shughuli hapa ilonileta leo, nimekuja kuwauzia wananchi maji kwa sababu najua maji ni uhai, na nimeyaleta maji kwa wanachama wa Yanga wanywe maji ili tukiambiwa Yanga oe basi wote kwa pamoja tuitikie, makoo kidogo yapate kuregea.
Maji.
Hayo ndio alonileta hapa, lakini mbali na hayo naitwa Professional MC Asnat wa ukweli, doto dogo pesa nyingi na kaa katikati ya jiji. Asnat Mbuyu utaishia kuzunguka sio kukumbatia, ili defender hapa Kibaka ombi lifti, ili gari la jeshi hapa ndila hii hata siku moja.
Kwa hiyo wewe ni MC. Yale masuala ya harusi ipo haipo?
Mimi ni MC. Mambo hivi Yaani hata kama mtu kanichukulia mimi mume wangu ajue kwamba yule Asnat ni kiboko mtambo wa kurekebisha tabia.
Ipo. Hii ni Tanga moja.
Haina shida, sina kiuno cha ibaikoko kucheza hadharani na viuno vya shemeji yako vya msondo. Mambo yangu ndani kwa ndani.
Bwana tumalizie, unawaambia nini mashabiki wa Yanga katika Jumapili?
Nawaambia mashabiki wa Yanga Baki mtu nyumbani, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, godoro kwa godoro. Maneno kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Kama alishindwa makolo, sio makolo. Sisi timu ya mama, mama mwenyewe anatujua. Kikwete anatujua bila kumsahau Ridhiwani Kikwete. Anatutambua, hatuna shombovu. Kwa hiyo wote huyo aliyekufa kiume, mimi najua siku zote hawezi kuzaa mtoto.
Ndio.
Umeona huyo shoga. Kwa hiyo salamu zao makolo wape salamu. Wakatoe vikombe vya kabatini, vikombe hivi vyote vya Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.